Somo la kitabu cha Hesabu. Siku zile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi, tumemnung'unikia Mungu na wewe. Tuombee kwa Bwana nyoka hawa. Basi Musa akaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana.
Msiyasahau matendo ya Mungu. Msiyasahau enyi watu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mafumbo ya kale. Alipowaua ndipo na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Danganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye, kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Somo katika waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cho hali, bali alijifanya kama hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoona ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.